Ukumbuki mama alisema tu tunatembea na Biblia kichwani. Kama unavyojua kakako, sijui kusoma, naamini nikitembea na hii siwezi kupata na tatizo lolote.
Namjua kabisa kaka yako hawezi kushiriki vitu kama hivi.
Hebu niambie Mr. Sabaganga, katika mpango huu nataka nifanye kipi juu yako?
Pumzika, jioni nitakufundisha tena. Sawa kaka?
Mimi nimepata kushuhudia watu wengi wakilisifia sana jina lako, na wengine wameenda mbali sana kwa kusema hii umetoa ajira kwa vijana. Hongera sana mkuu kwa hili.
Ratiba ya usaili itafanyika siku 2 baada ya leo.
Lakini mama, yote kwa Mungu yanawezekana. Wewe ndio uliotufunza hivyo.
Eliza, hiyo ni kweli. Ukiweka imani kwa Mungu, yote yanawezekana.
Maneno husema kuwa fahari ya vijana ni nguvu zao, uzuri wa wakongwe ni mvi za uzee. Kwa kuwa tunaamini kuwa kwa Mungu yote yanawezekana, hamna atakaloshindikana mama. Basi tusimfanye Mungu wetu kama kitu dhaifu mama. Basi tumruhusu kaka Masumbuko mama, na yeye akashiriki, na tuwe na matumaini kwamba Mungu yupo, atamsaidia na atashinda mama.
Anaweza akafia huko tukampoteza kabisa kakaako.
Jina lako, sehemu unapoishi, mwaka na tarehe ya kuzaliwa.
Naitwa Musa na baba yangu ni Lameki.
Na wewe umekuja kushiriki.
Lakini siwaoni Amos na Lawrence. Wako wapi watu hawa?
Usiwe na wasiwasi.
Nikajiandae.
Sawa kaka, kuwa na imani. Kasome kabla ya kesho ukajikomboe kakaangu. Nina machungu na wewe, natamani na wewe ujue kusoma kama mimi.
Usilie, usilie Eliza, nitaongeza bidii nifundishe na mimi niwe kama wewe, na kuahidi nitajua kusoma kama wewe.
Na mimi kaka, nakuahidi nitakufundisha na wewe usome kama wengine. Na mimi na machungu.
Basi ngoja niendelee kusoma. Ba. Fa.
Hapana kaka, anza ba.
Ba.
Da.
Da.
Kaka, basi acha kulia kwanza tusome, sawa kaka? Da, tuanze ba.
Ba.
Da.
Da.
Fa.
Fa.
Ga.
Ga.
Rudia tuone.